Aliyewahi kuwa kocha wa Kaizer Chiefs Baxter ameweza kufunguka na kusema bado sijamalizana na Simba. Hii ni Talent TV, asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado huja subscribe basi hujachelewa, tunakuomba fanya hivyo ikiwa lengo ni kupata updating zetu ama vipindi vyetu, au sio? Sasa taarifa za kuaminika zinasema kuwa aliyewahi kuwa kocha wa Kaizer Chiefs na kutimuliwa kabla ya mkataba wake kuisha, Stuart Baxter, raia wa Uingereza mwenye umri wa miaka 68 hadi hivi sasa, Aprili 24, 2022 alifanya mazungumzo na mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez. Bwana, nikukumbushe pia unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, kumbuka pia na hapa YouTube. Sasa Baxter alikutana na Barbara jijini Johannesburg Simba ilipoenda kucheza na Orlando Pirates mechi ya kombe la shirikisho Afrika, na kocha huyo amesema kikao hicho kilikuwa tu kwa ajili ya maendeleo ya timu hiyo. Anasema nilikuwa na mazungumzo kadhaa ndani ya nchi katika ligi kuu ya soka na barani ikiwa ni pamoja na kukutana na Simba. Baxter sasa amepiga story na moja kati ya kituo kikubwa sana SABC Sport, lakini pia anasema nadhani ni muhimu kusahihisha habari fulani potofu. Nilichukua kikao na Simba kujadili mipango yao kwenda mbele, na ninahisi sasa kuna mawakala wanaopotosha umma kuhusu kilichoandaliwa. Bado sijaamua kama kutakuwa na mazungumzo zaidi ya klabu yoyote ambayo nimekutana nayo, lakini mpira wa miguu ni wakati, kwa hivyo tusubiri tuone. Mwingereza huyo aliweza kuachana na Amakhosi mwezi Aprili wakati bado alikuwa na mwaka mmoja kwenye mkataba wake. Kumbuka haya yote yanatokea baada ya Simba kuwa katika mipango ya kuhitaji kocha wa kuziba lile pengo ambalo liliachwa na Pablo Franco na kuchukuliwa na Suleiman Matola, na mambo kama yakienda vizuri basi wanahitaji kufanya hivyo. Kumbuka pia hata meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali kwenye mahojiano mbalimbali na vyanzo vya habari aliweza kusema kwamba wanahitaji kocha ambaye atakuja kumalizia michezo mitatu au minne iliyobaki, lakini pia kuamua ni mchezaji gani abaki na vitu kama hivyo. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante na kwaheri.